Yes, bana, weekend hii kwenye Coke Studio Africa kama kawaida, tunaelekea kwenye kilele cha Coke Studio Africa episode ya 8 Jumapili saa 2:30 usiku EastAfricaTV. Tunaona nini wiki hii? Tunaona mastaa wa kike kutoka kwenye nchi tofauti barani Afrika wakikutana pamoja na kufanya kolabo tofauti katika Coke Studio Africa. Ndio kazi ya Coke Studio Africa, kuwaleta wasanii kutoka kwenye nchi tofauti Afrika, wanafanya kazi pamoja na mwisho wa siku tunajivunia sanaa na muziki kutoka Afrika. Weekend hii Coke Studio Africa female artist wanatisha, usikose hii show Jumapili saa 2:30 usiku EastAfricaTV. Yes, kwenye E-News ya EastAfricaTV, katika zile story kubwa ambazo nimekutayarishia leo, tunaangalia sakata la Minu Calypto, Snura pamoja na HK ambaye alikuwa ni manager wa Snura. Well, inasemekana kwamba Snura alivyokuwa karibu na Minu Calypto kama boyfriend na girlfriend, HK hakuwa kabisa na tatizo na mahusiano yao, ila Snura alivyozidi kumvuta Minu Calypto na kumfanya awe msanii na kuanza kusafiri naye na kwenda naye kwenye show kama msanii, basi hilo ndio lilikuwa tatizo kwa HK na kitu ambacho inasemekana kwamba kilipelekea HK na Snura kutengana. Kwenye E-News ya EastAfricaTV, Snura anapigia mstari hilo.
Mtafeli kwa sababu moja tu.
Wananongo hawataki kuamini kwamba mmeachana hivi hivi.
HK ni brother kwangu. Yaani sasa huwezi kuamini. Leo naomba simu yangu. Mimi unaomba simu yangu, mimi naendaga na vitu na ushahidi.
Bwana, yule mwanamke anaendekeza sana mapenzi.
Kama mnahisi labda sijui mimi na HK sijui tumeachana
Bwana Minyu anaingia mpaka kwenye mikataba yetu.
kwa nini, sijui kwa nini na nini. Hii message ni jana tu nili chat naye.
Sasa mimi kama meneja nimeamua nimwache Snura adili na mapenzi.
Ah, wapi? Huu hapa. Umeona huu wimbo nilifanya juzi siku ya wanawake. Huu hapa. Nimemwambia afanye nini yeye? Kuna wimbo wa wanawake nilifanya, nimemwambia aweke wapi? Yaani nyinyi mnachoumbuka hamjui.
Waoneshe chatting ili waone.
Hii hapa. Hii hapa na nyimbo hii hapa nikamtumia. Nyimbo nimeifanya mimi ndio wakati tayari nimeshatoka kwenye management.
Waoneshe chat. Wewe waoneshe chat mashubwada.
Hii hapa si ya leo hii. Au ya lini? Si ya leo.
Imeandikwaje?
Au simu yangu inadanganya?
Andiko.
Hii hapa kuna wimbo wa wanawake nilifanya uweke YouTube na kutumia kwenye akaunti yetu. Yaani ni kwamba mimi na HK bado kuna vitu vingi ambavyo tuko pamoja mimi na yeye. Vingi sio kimoja. Kwanza tangia naanza muziki wa Tanzania wamenijua mimi kupitia muziki kwa ajili yake. Mimi wa Tanzania walikuwa wananijua kupitia movie tu. Kwa hata hii kumwambia hebu kwanza tu stop kidogo niende mwenyewe nione, na nikishindwa narudi. Hicho ndio kitu ambacho nilipatana naye. Kama nikishindwa narudi, kwa maana yule bado ndugu yangu na bado kuna vitu vingi. Hata hiyo nyimbo yenyewe nilikuwa najaribu kusambaza mimi mwenyewe, vitu vingi ndio alikuwa ananisaidia, namba za ma DJ, namba za nini mikoani, anaelekeza nenda huku, fanya hiki, fanya hiki. Kutokana na yale makubaliano tulokubaliana sisi, nyinyi hamyajui. Nyinyi mkisikia tu labda niko kidogo nje na management, mshazoea kuna tatizo pale. Msikrem jamani, hatufanani. Mimi ni mtu binadamu mwingine unajua. Afu mimi sio maisha hayo sasa tatizo. Kwa msikrem kwa sababu mmezoea wasanii wakitoka kwenye management kuna kitu. Mkahisi na mimi kuna kitu. Mimi hamna kitu. HK ni brother yangu na ni mtu amefanya kazi kubwa sana kwangu. Na ni mtu mwaminifu kifupi. Niseme hivyo.
Tugonge nyundo hapa, hakuna tatizo.
Hakuna tatizo. Kifupi hakuna tatizo. Tuko vizuri kabisa.
Ni mapenzi pochi, kwangu pochi kitu gani? Walokuja na noti wakaishia barazani. Nichumishe mchicha, pua iguse mchanga,